Mimi najiangalia mwenyewe kwamba natosha, kwa sababu wakati namweka dhamira ya kwenda kugombea hakuna mwingine aliyesema Baruan utakwenda na mimi nije au nini. Haikuwa hivyo, ni kila mtu alijipima ndani ya moyo wake akiwa peke yake. Kwa hiyo tumekutana tu pale kwenye kuchukua fomu, kila mtu kachukua, unasikia fulani naye amechukua, fulani naye amechukua. Kwa hiyo kusema natishwa, labda mimi nawatisha wao wenzangu, lakini mimi kutishwa na mwingine kwa kweli wallahi sitishwi na binadamu mwenzangu, kwa sababu kwanza najiamini.
Kwa hiyo ndio.
Mbunge anayemaliza muda wake, kaka yangu Kilumbe Shabani Ng'enda amefanya kazi nzuri kwa kweli, kazi nzuri kafanya, lakini sasa wakati ni ukuta. Kazi kafanya nzuri, amemaliza miaka yake mitano, apumzike, kwa sababu upepo sasa hauko kwake. Mimi nauona upepo hauko kwake, na ana vitu hakufanya. Amefanya vizuri, lakini kuna vitu havikufanyika, likiwemo hilo la ushirikishi ambalo wengi tu hapa nchini hawalifanyi, yeye limemshinda. Sasa akitaka kushirikisha sasa hivi, kwa sababu kasikia mimi nasema shirikishi, yeye atakuwa anaigiza. Kwa hiyo hiyo hatoweza. Na pamoja na hayo lakini kuna vitu vingi sana havikufanyika ambavyo watu pale Kigoma, Lambert, Kigoma nimekwambia ni mji ambao ni wa kimkakati. Mji wa kimkakati, mwanasiasa namba moja kwenye mji wowote ni mbunge. Pamoja na kwamba kuna mkuu wa mkoa, kuna mkuu wa wilaya na wengine, but mwanasiasa namba moja ni mbunge wa eneo hilo. Huyu anapaswa kuwa inform ama kuwajulisha wakazi wake wote each and everything inayofanyika na ama inakuja kufanyika kwenye mji wake. Ana jukumu la kuwashirikisha ama la kuwaambia taarifa. Unakwenda bungeni utawaomba, jamani, naombeni kama mna mawazo kama nilivyosema mwanzoni. Ukirudi una jambo limesemwa linawahusu, njoo wasimulie. Sasa pale Kigoma kunajengwa chuo kikuu cha Muhimbili, kunajengwa kiwanda cha simenti kinaelekea mwishoni kabisa kukamilika na simenti imeanza kuzalishwa. Kiwanda cha mafuta ya Korie kutoka kuwa mawese ya kawaida kinajengwa pa kiwanda cha asali na viwanda vingine kadhaa vinajengwa pale.
Sawa sawa.
Kuna education institutions hizi nani, taasisi za elimu, vyuo vikuu, hicho cha Muhimbili nimekitaja, lakini kuna chuo cha TIA kinajengwa, japo kinajengwa nje kidogo ya mji, lakini wakazi wake na watu wengine ndio ni Kigoma hiyo hiyo, na taasisi nyingine ikiwemo hiyo ya kwangu UBA, hiyo Ujiji Broadcasting Academy.
Taasisi ya elimu, ndio. Unataka kusema nini Baruan?
Nataka kusema hivi, serikali imewekeza na imefungua milango ya watu kuja kuwekeza au wawekeza pale. Je, hawa wananchi walioko hapa wana complement vipi hizi huduma ambazo zinawekwa pale? Wanashirikishwa vipi? Wanashiriki vipi katika hii miundombinu na haya hizi shughuli kubwa ambazo zinaletwa pale kwenye mji wetu? Lakini ni wangapi wanajua nini exactly kinaendelea, wakiona malori makubwa yamebeba makokoto, mchanga inapeleka huko juu Rutimba, huko na sehemu inaitwa Rutimba, sijui kama unaelewa, utakuja kujua. Mungu akijalia tukafanikiwa utakuja uje unifanyie interview kama hii.
Sawa sawa. Sawa
Kwa hiyo watu wanaona tu, wanajua kwa masimulizi, kuna chuo kinajengwa cha Muhimbili, chuo cha UBA nacho kinaanza kujengwa kule, lakini watu wanashirikishwa.
sawa. Kwa hiyo hoja yako ni ile ile kwamba ushirikishwaji.
Ni ushirikishwaji, na ushirikishwaji hauigizwi.
Sawa sawa.
Ukithubutu kuigiza utapotea.
Kwa hiyo maana yake majibu yako ni wazi kwamba hutishwi na yeyote Baruan.
Yes. Kila mmoja anamuona mgumu wake ni Baruan Muhuza Kamarada, ndio wa kwanza anayemuona kwamba huyu ndio kigingi wangu, na mimi simuoni kigingi, mimi najiona mwenyewe na kivuli changu.
Ndio.
Kwa hiyo napambania yara binafsi kuona navuka namna gani hapa, lakini kama unavyofahamu ule ni ushindani. Sina maana nimedharau au nimewadogosha washindani wangu, hapana. Na wajali na waheshimu na nawaheshimu sana, ni ndugu zangu wote wa manispaa ya Kigoma, lakini kimsingi kwenye ushindani lazima uwe umejiandaa kushindana.
Kwa hiyo ndio.
Ni mapambano ambayo lazima ushinde.
Nakuuliza sawa sawa Baruan, nakuuliza hili kwa sababu kuna wanaosema kwamba watu wanaoshindana nao wengine wana nguvu, ikiwemo umemtaja huyo ni mbunge ambaye anamaliza muda wake.
Nguvu ukimaanisha nini?
Naelekea huko. Mbunge anamaliza muda wake, maana yake ana mizizi ya uongozi pale, lakini pia kuna mtu kama BabaLevo inasemekana naye ana nguvu ya ushawishi, na pia kwenye upande mwingine amewahi kuwa kiongozi, lakini wewe hujawahi kuwa hata kiongozi wa kisiasa kwenye eneo lile. Watu hawa wawili bado unadai kwamba hawakutishi?
Nianze kujibu la kusema ni viongozi. Mimi ni kiongozi mkubwa. Mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa. Nawakilisha wilaya ya Kigoma mjini. Hilo lichukue kwanza. Kwa hiyo aliyesema hujawahi kuwa kiongozi, mimi ni kiongozi.
Hapo nilipo tena kiongozi mkubwa kabisa, mjumbe wa mkutano wa chama, ni kiongozi wa chama.
Wa chama lakini.
Ukiniuliza uzoefu wa kiuongozi kiutendaji, mimi nimekuwa kiongozi kwa miaka 20 iliyopita kwenye taasisi ninazofanya kazi. Nimekwambia kuanzia mwaka 2004 mimi nimekuwa assistant manager wa Radio Free Africa, radio kubwa kabisa katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Hapa nilipo nina miaka 10 mfululizo nikiwa senior manager wa kampuni ya Azam Media Group, kampuni kubwa sasa hivi ya habari kuliko nyingine yoyote eneo la Afrika Mashariki na Kati. Unaona, mimi ndio senior manager wa kampuni hii, nimeaminiwa kwa kiwango hicho. Mambo mazuri yote unayoyaona Azam TV, bila shaka nyumbani kwako ipo na yeyote. Kaka yangu Kilumbe umesema sioni kwa sababu yeye amekuwa kwenye chama ni kweli muda mrefu, lakini hata uwe nani, upepo ukija umekuja tu, na huu upepo mimi siubatizi jina lolote, ni upepo tu wa kamarada umekuja. Ndio hivyo watu wanaimba tu kamarada kamarada, na kamarada ni neno la Kireno ukimaanisha rafiki wakati wa shida na raha, wa muda wote wa kufa na kuzikana, na ndio mimi na walionipa jina hilo wanamaanisha kwamba huyu ni mtu mwema, wakati shida yako anaivaa yeye.
Sawa sawa.
Wakati linatajwa jina langu na katibu wa itikadi na uenezi na mafunzo wa chama chetu Amos Makalla, kuna klipu nimeiona inatembea ya wafanyakazi wa UFM Radio Azam Media, walikuwa wanasikiliza, waliposikia jina linatajwa ile barua ikatubuka shangwe kubwa sana, watu wamechanganyikiwa. Brother, ule ni upendo wa ajabu kabisa brother. Ile ni message kwa wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa mkutano wa jimbo la Kigoma, ni message kwa watu wengine wote ambao wameiona ile kwamba this is a man of the people, kwamba huyu ni mtu wa watu.
Kwenye eneo lako wajumbe ni wangapi ambao wanaenda kupiga kura kuchagua mmoja wenu?
Wako 6,000 kama na 700.
6,700. Kuna wanaodai kwamba siasa ni pesa. Umejiandaa?
Kujiandaa kufanya uchaguzi, kushiriki uchaguzi, nimejiandaa vizuri sana sana sana. Unaposema siasa ni pesa, mimi napinga siasa ni pesa kwa maana ya kwenda kuhonga. Hilo ndio mimi napinga. Na mara zote pengine mimi ndio naweza kuwa ndio, sina hakika na wengine, lakini mimi najihesabu kwamba ni mjumbe wa mkutano wa jimbo ambaye ni mgombea, ambaye inawezekana ni baada ya kulipa ile pesa ya fomu, pesa nyingine ni ya kamati yangu ya maandalizi ambayo ya campaign kuifinance yenyewe. Kwa maana sasa kuna safari unakwenda huku, mnakwenda huku, tuende tukaombe kura kule. Maana tumeanza leo na hiyo ndo pesa inatumikia huko kwa maana ya kuendesha shughuli za campaign.
Kwa hiyo wewe hauhongi wajumbe
Si pesa za mimi nahonga vipi? Kwanza huyo unataka kumuhonga mtu mwingine anaogopa, huyo mwandishi wa habari huyo asiyekuwa ananirekodi, asiyekuwa watu wanaogopa kwamba kurekodiwa. Lakini pesa ya kuhonga mimi siwezi kuwa nayo, sina kwa kweli. Lakini pesa ya kuwezesha kufanya uchaguzi ninayo nyingi tu ya kutosha.
ambayo umeipata wapi Baruan?
Si mimi nafanya kazi. Ni sawa sana ungeniuliza umepata wapi pesa za kuanzisha chuo, milioni 400.
Ndio nilikuwa naelekea huko, zaidi ya milioni 400. Maana yake ni moja kati ya, tafsiri yake ni moja kati ya watangazaji wanaolipwa pesa nyingi Tanzania.
Hey, inawezekana. Mimi sijui mishahara ya watu wengine, lakini mimi hapa nilipo niko vizuri sana. Ukumbuke mimi nimetoka kulipwa pound ya Uingereza, nimetoka BBC World Service, ukumbuke hivyo. Nilikuwa nalipwa pound kwa mwezi. Halafu familia ya Bakhresa ikasema, nawaambia Tido Mhando mzee wangu yule namheshimu sana, kwamba tunataka kuleta hapa watu watusaidie. Akaamua kuambia miongoni mwa vyuma nitashusha hapa, nitamshusha mtu mmoja anaitwa Baruan Muhuza, nitamshusha mtu mmoja anaitwa Hassan Mhelela, Charles Hilary, Mungu amweke mahala pema huko alikotangulia, na wengine kadhaa. We hayo majina kwani mlizungumza mangapi nyinyi wakati sisi tumeingia hapo, wanaume tumeingia hapa Azam? Unafikiri watu walisema mambo mangapi? Bakhresa akawalipa nini hawa watu? Si ndio ilikuwa hivyo? Sasa unafikiri tunafanya kazi bure hapa? Tunalipwa pesa nzuri tu. Huo ndio ukweli. Na ukiitumia vizuri, kama una malengo utafanikisha. Kwa hiyo hatimaye ndoto imetimia, kwa sababu niliwekeza, nimefanya shughuli kubwa ya kujua mifumo ya unawekeza. Sitaki kutaja mataasisi hapa kwa sababu mwisho wa siku utawapa watu mileage, lakini pia kuna mikopo ya mabenki. Mimi na madeni Na madeni kwenye benki kadhaa hivi. Na wenyewe najua sasa wakiona hivyo wanajua kweli jamaa tunamdai.
Sawa sawa, Baruan.
Hizo pesa ndio ambazo nimefungulia huko na nini.
Ndio ambazo unazipata.
Lakini ndio nyingine ndio nafanyia sasa uchaguzi.
Sawa sawa. Sawa.
Naam.
Baruan Abdallah Muhuza, mtia nia wa jimbo la Kigoma Ujiji kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, anayesubiri kuingia kwenye kikaango cha wabunge, cha wajumbe ambao watapiga kura kuamua ni nani apate kura nyingi, lakini uamuzi wa mwisho bado unatazamiwa, unaweza kuwa ni wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi kusema nani sasa apeperushe bendera ya chama kwa pale Kigoma Ujiji. Kila ukimsikiliza anaizungumzia historia yake, alipotoka, alichokuwa nakifikiria na amekitenda. Ndivyo hivyo hivyo pia alikuwa akipenda kusikiliza redio, kwa mujibu wa taarifa au simulizi ya mama yake, akipenda kusikiliza redio na kufuatilia vyombo vya habari. Ndoto hiyo ya ufuatiliaji ikamfanya pia awe mwanahabari. Leo tunazungumza naye hapa. Kigoma kama mkoa umekuwa na wabunge kadhaa ambao wana sauti ya kuzungumza kuhusu masuala ya kitaifa, lakini pia wamewahi kutikisa siasa kuhusiana na masuala ya kitaifa. Mtu akikuuliza ni jambo gani umelifanya kubwa, kwa kimombo labda track record kubwa ya kitaifa uliwahi kuifanya ambayo inaweza kukuweka kwenye uzani sawa na wabunge hawa, utamwambia nini?
Well, kwanza ni kweli kabisa. Unajua hili linanikumbusha yale ambayo yananijia kichwani kila siku ukisikia bungeni baada ya miaka kadhaa imepita, husikii mbunge kutoka Kigoma akivuma. Lile bunge limezoea mitikisiko ya watu kutoka Kigoma, brother. Kigoma watu wake ni watu mahiri sana. Akikwambia ama ukiambiwa huyu ni mtaalamu wa jambo fulani anatoka Kigoma, any corner of Kigoma region, brother, huyu ni mtu wa kukaa naye sawa sawa. Kigoma wanatuambia sisi ni watu wabishi. Si wabishi, ila ni watu wenye kureason, watu tunataka kujua sababu kwa nini hiki kiko hivi. Usiniambie tu kaniisha maneno niseme tu sawa sawa sawa, haiwezekani. Kwa hiyo tuna wabunge kadhaa wamepita katika bunge, sio tu jimbo la Kigoma mjini peke yake na majimbo mengine. Watu wanahoji, wanatamani kujua. Hayo ndio maisha ambayo tuna, na ndio sababu mimi ukizingatia mtiririko wa maelezo yangu, kwa nini Kigoma, kwa nini Kigoma, naona mbona ile hali inaondoka ya watu wenye kizazi cha kuhoji.
Ya kuhoji.
Unajua Kigoma ilivyo, hawataki mtu wa vituko vituko, mambo ya ajabu ajabu, hiyo hautoelewana nao kabisa, hutoelewana nao. Wanataka mtu makini, lakini hao makini wenyewe wanapata heka heka kweli kweli, kwa sababu wanakutana na watu wa kawaida ambao wanahoji. Kigoma ukiwa umeenda kwenye genge la kahawa au watu wanacheza zumna ama karata, vyovyote vile, watu wazima, vijana wadogo, wengine kwa umri wowote ule, ukiwakuta katika mazungumzo yao, lamba tu huwezi kuamini. Wewe nenda utaona ni watu wanazungumza siasa. Yaani Kigoma ni mji wa siasa bila kujali ni mji gani, na hasa zaidi Kigoma mjini yenyewe ni mji wa siasa, una vijiwe na maeneo maalum kabisa. Hayo ni maeneo ya siasa. Chama cha Mapinduzi CCM ina maeneo yake, wale ACT wana maeneo yao, Chadema sijui wana maeneo yao, lakini wanaheshimiana na husikii ngumi zikiruka huko, lakini watu wanakuwa challenged kweli kweli, bila kujali wewe ni profesa, ni dokta, ni mwalimu, ni nani, madhali una nafasi wanakuhoji. Kwa hiyo ni watu wa kuhoji sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukiwa mtu makini, sio eti kwamba ndio una kibali cha kusema mimi ni mtu makini wataniheshimu. Wana maarifa kukuliko wewe. Kama ambavyo
Kwa hiyo jambo gani ambalo wewe kitaifa sasa kwenye swali hilo?
mimi sasa sijafanya kazi yoyote hiyo ya kitaifa ya kufanya katika mji wetu, ila mimi nimefanya kama binafsi kuhamasisha.
Sawa, kwa maana ya hata kwenye upande wako wa tasnia ya habari, pengine umewahi kuibua jambo ambalo lilitikisa taifa kwenye picha kama hiyo?
Sana. Sana sana. Mimi mwaka 2013 niliomba waajiri wangu BBC wakati huo, nikawaambia natamani, kulikuwa na shida kubwa sana ya usafiri wa reli kati ya kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma. Ilifika mahala usafiri wa treni watu wanasafiri kwa siku 7. Treni ikianza safari Dar es Salaam hapa inatembea imefika tu Pugu hapo sijui Ruvu imekwama. Ikianza safari hapo inakwenda inakwenda ikifika Morogoro sijui Dodoma imekwama. Mara treni sijui imezama kwenye maji. Mara mabehewa yameanguka wapi. Mvua zikianza kunyesha tu tayari safari za kwenda Kigoma ni heka heka.
Nikasema hii haiwezekani, inabidi serikali iwajibike, ifanye kazi yake sawa sawa. Nilipiga kelele, nilizungumza sana na hatimaye, na unajua BBC ni chombo kikubwa duniani. Nilisafiri kutoka Dar es Salaam nikarekodi watu kutoka hapo mpaka kufika Kigoma na kurudi, kuonyesha kwamba hali ilivyo ya shida ya usafiri wa reli ya kati, reli iliyo muhimu kabisa hapa nchini. Na huwezi kuamini, wakati huo waziri anayehusika na mambo ya miundombinu na usafirishaji alikuwa ni Dr. Harrison Mwakyembe. Alisikia, alinipigia na simu, kijana umefanya jambo zuri la kutushtua, lakini sisi tayari tunaanza kuhangaika kutafuta mabehewa na nini. Walitafuta mabehewa wakanunua engine, na wakati huo ndio wakaleta ile treni mpya wanaita deluxe train. Ililetwa na mabehewa mekundu hivi, ikaja ikaletwa treni ile mpya. Watu wa Kigoma wakaambiwa sasa mmeletewa treni nzuri, mambo yakawa sawa sawa. Kwa hiyo ilijenga impact kubwa.
Nyuma yake walikuwa ni ndio.
Ninazo mpaka hizo clip leo hii naweza kukurushia, utazicheza katika matangazo yetu haya angalau kidogo kuonyesha kwamba nilifanya hiyo kazi kubwa sana na kaleta impact kubwa, kwamba usafiri wa reli.
Ndio.
Na shida nyingine ilikuwa ni ukataji wa tickets. Watu wanakata ticket pale kwa kuambiwa hapa tiketi mpaka vibali vya namna gani, sijui uje ulale hapa ndio ukate tiketi asubuhi ufanye vitu gani. Kwambia mambo ya usumbufu namna hii haiwezi kuwafanyia watu namna hii. So hilo ni moja kati ya mambo makubwa ya kitaifa yaliishtua nchi. Kwa taarifa yetu ya BBC nilifanya hiyo kazi ya kuangalia usafiri, kero ya usafiri wa reli ya kati.
Wa reli, sawa sawa.
Naam.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba unasema kwamba kwenye kupitia tasnia yako ya habari kuna masuala umeyafanya yamewagusa wana Kigoma, ikiwemo hiyo swala la reli, lakini nimekusikiliza vizuri swala la ujenzi wa chuo cha uandishi wa habari kinanufaisha Watanzania, lakini kinanufaisha pia wana Kigoma mjini.
Kabisa. Yes.
Nadhani kazi ndio, na chuo kikuu pia kinakuja.
Na sio hicho tu, na chuo kikuu kinakuja.
Nadhani ni mambo mazuri sana umeyafanya. Sasa nikikuhamisha kidogo kwenye eneo la jimbo, mwandishi wa habari kufanya siasa haijakusumbua tangu ulipoonesha nia hiyo mwaka 2020?
Bahati nzuri, I'm the man of principle. Mimi ni mtu wa misimamo na utaratibu. Utaratibu unasema ukitaka kuingia kwenye siasa, sio tu mwanahabari, mwingine yoyote yule, ni lazima ukae pembeni, maliza michakato yako ya siasa, halafu uje uendelee na kazi kama utakwama. Mimi nimekuwa hivyo. Tunapozungumza leo nina miezi miwili niko nje ya ofisi yangu, sifanyi kazi yoyote kwa sababu nimepewa likizo isiyokuwa na malipo. Unakaa pembeni kwa sababu umekwenda kushughulika na mambo mengine ambayo hayaihusu kabisa kampuni yako, alafu ukimaliza utarejea tena kuendelea na kazi zako. Kwa hiyo mimi hainisumbui kwa sababu nimevitenganisha,
Watu unaofanya nao kazi ikiwemo watu wafanya uamuzi ama watu wenye mtazamo tofauti wa kichama na wewe, wanakuchukuliaje sasa mnapofanya kazi pamoja ukirejea kwenye media?
kwa sababu wanaoniona wote nikivaa shati la kijani wananiheshimu kwa sababu na mimi nimekuwa nikiheshimu kazi yangu. Sijawahi kuvuka mpaka. Wakati tunazungumza masuala ya Chama cha Mapinduzi ama vyama vingine, ACT, CUF, Chadema na kingine chochote cha umma na nini, sijawahi kupindukia mipaka, kuvidharau, kuvishushia hadhi ama kusema kwa ubaya kwa namna yoyote ile, kiasi kwamba mimi ni mwanahabari ambaye hawa wanasiasa wa vyama vingine wananifurahia na nafanya nao, haijanisumbua kwa sababu
Na haijawahi kukusumbua? Hujawahi kukutana na changamoto yoyote mnapokutana nao kukunyoshea kidole wewe ni kijani?
tena mimi ni rafiki yao mkubwa, na hata juzi jina langu limetajwa na Amos Makalla, katibu wetu wa NEC. Nimepokea nikikuonyesha SMS kwenye simu yangu na message za viongozi wa vyama vya upinzani. Wanaambia, brother, hongera, ungekuwa kwetu tungefurahi sana, lakini kwa kweli wewe ni miongoni mwa viongozi ambao tunawataka kwenye nchi yetu, hata kama utakuwa upande wowote. Tunakujua huwezi kuwa CCM yule wa kusema mimi ni CCM kweli kweli, hata kwenye mambo ambayo sio wewe umo tu kwa sababu ya chama. Tumekuona, tunakufahamu. Unajua Tanzania ina raha sana brother, yani sisi tunaishi kwa maisha ya level yetu kabisa hapa Afrika, kwamba chama, mke anaweza kawa na chama chake, mume ana chama chake kingine, watoto wana vyama vyao. Kama una watoto watatu, huyu mmoja yuko Chadema, mwingine yuko ACT, mama yuko CUF, baba yuko CCM.
Au ama ni uongo?
Sawa sawa.
Mtazamaji ananitazama hapa anafikiri anashuhudia hili. Na ni maisha yako sawa, la tutabishana hapa kwa furaha, maisha yanaendelea. Kwa hiyo mimi najivunia hilo, najivunia nchi yangu, naipenda sana, na najivunia hiyo Ujiji na Kigoma yetu kwa sababu si rahisi hata watu kuniambia yule jamaa ndio wengine kumbe jamani CCM, lakini hana upendeleo, hana tabu na mtu.
Sawa. Ni chama fulani. Kwa upande wa mwajiri, yeye anaichukulia kwenye picha gani? Kwamba ni mwajiriwa wake kwenye habari, lakini unaenda kwenye siasa na unarudi tena kazini.
Ili swali ningekuwa na zawadi ningekupa kwa sababu umenifurahisha, umenifanya nipate fursa ya kumshukuru mwajiri wangu. Kwa sababu sheria haijavunjwa, hakuna shida kwa sheria ya nchi, sheria ya kampuni, wala sheria ya chama, wala sheria ya serikali. Haijavunjwa popote, kwamba umesimama kazi, unakwenda kufanya siasa, zimekushinda, unarudi kazini kwako. Kwa hiyo nichukue fursa kumshukuru sana Mzee Said Salim Bakhresa na familia yake yote, na hali kadhalika viongozi wetu wakuu wakurugenzi wakiongozwa na Bwana Abubakar Bakhresa na ndugu zake, lakini viongozi wangu ambaye ananisimamia kwenye kazi zangu, CEO wa Azam Media Broadcasting Bwana Patrick Kahemele na msaidizi wake Bwana Yahya Mohamed, wamekuwa watu wa karibu sana na mimi kwa kunitia moyo, ile moral support kwamba pambana bwana, ndio maisha.
Sasa.
Na hawaoni, japo wanasema ukifanikiwa utatuachia pengo, sijui, hatuwezi kusema halizibiki, lakini pengo ni pengo tu. Pengo la mtu halizibwi. Utaziba hiyo kiti chake, atakaa mtu mwingine, lakini pengo la yule mtu aliondoka huwezi kuliziba kwa namna yoyote. Kwa hiyo mimi ni kushukuru kunipa fursa, nimepata nafasi nzuri ya kuwashukuru sana familia ya Mzee Bakhresa.
So, kwa hiyo kimsingi ni kwamba haisumbui kwenye upande wa mwajiri.
Hainisumbui mimi, haiwasumbui wao.
Sawa.
Tunaishi kwa kuheshimiana namna hiyo.
Kama mwanahabari, unadhani ni nini kinatokea ambapo wanahabari wanashindwa kuficha mahaba ya chama chake?
Ni udhaifu tu wa moyo, ni udhaifu wa moyo tu. Ni kama vile ambavyo unakuta mtu anakosa adabu, ameoa, alafu anakwenda kuwa na hawara kimada huko mabarabarani, huko ni kukosa adabu, alafu anaonyesha waziwazi, mkewe anapata taarifa mumeo ana hawara huko mtaa wa pili. Huko ni kukosa adabu na kukosa moyo wa kujidhibiti na kudhibiti mihemko na kuelemewa na mambo. Ukiwa na ukitaka kuwa mwanasiasa, maana yake uwe na moyo mzito, na hasa mambo ya ubunge. Unajua ubunge, watu wanataka tu kuwa mbunge. Unajua mbunge ni mtu ambaye anakwenda kuunda serikali kama waziri, hiyo moja. Mbunge yoyote lazima awe mwanakamati, kamati zile za kudumu za bunge. Kwenye zile kamati za bunge kule unakwenda kuichimba serikali na nchi yenyewe unaijua yote wazi wazi, kama kwenye glasi na maji yake hivi. Sasa huyo mbunge asiyekuwa na staha, asiyejiweza, asiyekuwa na adabu, watu hawamheshimu, uwezo kichwani mdogo na mambo ya namna hiyo, unampaje nafasi ya kwenda kuingia bungeni? Si pa kwenda tu kwamba uende. Tuzingatie na haya kwamba huyu tunampeleka bungeni atakuwa mwanakamati, anakwenda kwenye kamati ya ulinzi na usalama, alafu kule wanakwenda kujua bwana, hapa tumenunua.
Sawa.
So, unajua si lazima nchi inunue vitu na lazima viwekwe kwenye bajeti, hata kama havitangazwi, lakini si vinajulikana kwamba hapa tulifanya hiki, tulifanya hiki.
Sawa.
Huyu kichwa chake na kifua vinaweza kuhimili kubeba huu mzigo wa kuwa mjumbe wa kamati za nyeti za serikali.
Umeongea vizuri sana Baruan. Tumeongea mengi hapa kuhusiana na Kigoma mjini ambako wewe ndiye unayetia nia, lakini wanahabari na si wanahabari, tasnia yoyote ile, wakiona mtu wao anagombea, wanaamini sehemu ya huyo mtu ni sehemu ya uwakilishi wao. Unadhani moja kati ya jambo ambalo unaweza ukalipigia kelele kuhusu tasnia ya habari ukipata nafasi ya kuingia bungeni ni jambo gani?
Moja limefanyiwa kazi hili la bodi ya ithibati, lakini kabla ya bodi ni ile sheria yenyewe ya mwaka 2016 ambayo imechukua miaka mingi kuitekeleza na kuifanya kuwa active kama ambavyo sasa, kwa sababu waandishi wa habari wanapaswa kuheshimiwa. Tulifika mahali na huku ndo nakwenda nakwambia kwa nini mimi nilipata ndoto ya kusema nianzishe chuo.
Kwa kifupi sana Baruan.
Sawa, kwamba tasnia ya habari ilifika mahala mtu tu kakaakaa huko mambo yamemshinda, form 4 imemshinda kumaliza, yuko hapa anasema kawe hata mwandishi wa habari.
Na anaingia tu, anaanzisha taasisi yake, anaanzisha, siku hizi kuna mablogs, kuna hizi online radio na TV, anaanzisha ya kwake, anafunga mic na mashine. Siku hizi China wanatengeneza vitu, unaweza ukaja na facility hapa, zimo tu kwenye mfuko wa suruali, ukaweka matangazo yakaenda. Hawana ethics, hawana nini, yani yupo tu. Kwa hiyo tukasema hapana. Kwa serikali imetekeleza hili na sasa tumeanza ithibati, imeanza kung'ata huku na huku, unasikia watu wanalalamika. Tutafanyaje kazi bila utaratibu? Mimi kwa nini niliamua kuanzisha chuo? Ni sababu kubwa.
Kuna wanaodhani pengine ithibati ni kubana na kuminya waandishi kuelekea uchaguzi mkuu.
Sio maana yake, sio hiyo.
Wewe huna dhana hiyo?
Sasa unataka kuihukumu wakati sisi ndio tuliitaka. Wanahabari sisi ndio tulisema, tumekaa tukikaa kwenye vikao. Mimi ni mjumbe wa kamati ya wa TEF.
Bodi ya ithibati. Okay, mjumbe wa TEF ndio.
Hapana, wa TEF kwa maana jukwaa la wahariri kwa miaka zaidi ya 10 nimo humo. Maana iko hivi, huwezi kuwa wewe una kazi ya kuandika wenzio, yule daktari feki kakutwa huku, mwalimu feki alikutwa huku na huku, karani yule hakusoma alifanya hivi na hivi, lakini anafanya kazi yake. Huku waandishi wa habari wamejazana. Sasa umesikia watu wameanza kubanabana na bodi ya ithibati imeanza kuwabanabana. Unasikia tena waandishi hao hao na wengine kwamba hii bodi ya ithibati vipi bwana? Huyu kafanya kazi miaka mingi sana. Umefanya kazi miaka mingi kinyume cha utaratibu.
Wewe huamini pia vipaji vinapaswa kupewa nafasi?
Mimi ni miongoni mwa hao wenye vipaji. Mimi ni miongoni mwa hao wenye vipaji na nafasi.
Kuna wanaosema kwamba wameminywa, lakini wana nafasi, wana vipaji na wana uwezo mkubwa.
Si fursa ilitoka Lambert.
Ndio.
Miaka 9 tuliambiwa, jamani, una kipaji, huna kipaji, unataka kuwa mwandishi wa habari, kasomeni, kwa sababu baada ya miaka kadhaa itaundwa bodi hapa ya kusimamia watu. Huwezi kufanya hii kazi mpaka uwe umekuwa
Umethibitishwa.
umethibitishwa.
Sawa.
Sasa tukakaa kimya kimya kabisa, mimi hamna vitu kama maisha ya mazoea kwamba haiwezekani, haitokuja kutokea. Mimi star mkubwa kabisa. No.
Sawa sawa.
Mimi simsemei mtu vibaya wala sisemei hiyo bodi ya ithibati, lakini bodi ya ithibati imekuja kutekeleza wajibu wake. Madaktari leo huwezi kusikia hata siku moja Lambert kwamba kuna daktari feki kamatwa akasema, lakini daktari tumefanya naye kazi miaka mingi hapa, anahudumia watu tu vizuri, hajafa mtu hapa, ana kipaji kikubwa huyu cha udaktari cha kuchoma watu sindano.
Ana kipaji.
Sasa bodi ianze kusema ilaumiwe.
Sawa sawa.
Sijawahi kusikia hiyo.
Asante sana Baruan. Ndio, ndio.
Nitakusema kidogo kama utanivumilia sekunde tu.
Na tulijibu basi kabisa swali letu la kwamba ni nini utaenda kukisema kipya kuhusu waandishi wa habari.
Bado tuna changamoto nyingi, na hasa serikali na taasisi binafsi. Waandishi wa habari bado wanapata vipato kidogo sana, bado hawatazamwi kwa jicho la umuhimu walionao. Sasa si lazima ukaliseme kwenye bunge kwamba huko ndio ukaseme, kwa sababu serikali inahudumia watu wake. Serikali yenyewe imeajiri watu wake kwenye shirika la utangazaji, kwenye shirika la magazeti na vitu vingine, na taasisi zake inawahudumia, na ndio watu ambao wanapata mishahara yao tu vizuri kwa wakati na mambo mengine. Huku watu wanafanya kazi hizi binafsi. Umeanzisha shirika la utangazaji la broadcasting ama la uchapaji wa majarida, mradi kwamba unahudumia wanahabari, halafu uwezo wa kuwalipa wanakuwa wa misukosuko, na sasa unawatesa hawa watu.
Sawa sawa. Kwa ni eneo la kipato.
Lakini pia hawa wenye kuanzisha vyuo kama mimi, lazima waanzishe vyuo ambavyo viko sawasawa, kwa sababu tunabaini wafanyakazi wengi wanakuja kutoka vyuoni huko, wanakuja kwenye maeneo ya kazi.
Ndio.
Mimi nimekwambia nimekuwa kiongozi kwa miaka zaidi ya 20, kiongozi kwenye fani hii ya utangazaji. Napokea vijana wa field, napokea vijana wanaomba kazi, wana degree, wana masters, wanakuja kufanya kazi. Ukimpa kazi ya kufanya unamwambia huyu alisoma chuoni kweli huyu, unawaza mara mbili mbili. Nikasema ndio maana nilivyosema mimi naanzisha chuo ili kiwe chuo cha mfano, na ni kweli cha mfano. Ni chuo ambacho kwa 80% ni vitendo. Ndio maana unaweza ukashtuka sasa pale wanasema chuo milioni 400, chuo cha kawaida, chuo cha kati, imekuwaje? Ni equipments za broadcasting, vifaa vingi sana.
Sawa. Iwapo wajumbe watasema Baruan, subiri kwa sasa twende na mwingine, upo tayari kupokea matokeo hayo?
Nimeshawahi kuwa tayari na nikayapokea mwaka 2020 ilitokea na nikaridhika, nikasema sawa sawa jamani, tuendelee mbele. Nikasema nilijikwaa wapi, nilikosea wapi, nikafanya marejeo, nikajifunza siasa zinavyokuwa ndani ya chama, karata zinachangwa namna gani, unapita huku unafanya hivi unafanya hivi. Okay, muda ulipofika nikaingia kwenye chama. Mimi hapa ni kiongozi kama nilivyosema, mjumbe wa kamati kuu ya mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa CCM mpaka 2027. Halafu Nikasema 2025 ikifika mimi nitaingia tena kwa sababu nimejua mbinu. Kwa hiyo hata kama nitajua mbinu kiasi gani, hata kama nitapendwa na watu kiasi gani, ikifika mahala Mungu hakupanga nikapigwa chini akashinda mwingine.
Upo tayari?
Kushinda kwanza ni jambo moja, kura za maoni kushinda ni kitu kimoja, sio ndio ushindi. Ile ni kura za maoni tu. Ni maoni chama kimeomba ya wanachama wake wa eneo maalum. Tupeni maoni yenu. Maoni yetu yanasema Kilumbe ndo ameongoza, au sijui ni BabaLevo, sijui ni Sovu ama ni Maulid Kikondo au ni Baruan. Yeyote hupaswi hata kufurahi sana, kwa sababu hujui halmashauri kuu NEC itaamua nini juu ya hawa walioshinda.
Itaamua nini tena baadaye?
Ulishinda kihalali? Kuna jambo jingine unalifikiria kabisa kwamba huyu kashinda ndio, lakini alishinda shindaje? Haya, kwa wakati huu tulionao leo, huyu ndo kashinda, atatoboa huyu kwenye kura kule kwa aina ya washindani tulionao na vitu vingine. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinaangaliwa na chama na nini.
Asante sana. Vinaangaliwa
Kwa hiyo mimi I'm ready, niko tayari kupokea matokeo yoyote, na bahati nzuri nimesha kuwa 2020 nilishawahi kupokea hayo, na kama unaweza ukapokea, unapoteza mtu wako wa maana kabisa, Mungu anamchukua.
kwenye upo sawa.
Utafanya nini? Unakata rufaa popote? Si ulialia kidogo unasema basi kachukua chake.
Ndio.
Na kazi ni hivyo hivyo. Ukikosa unaridhika na unaendelea. Na mimi nitafanya kampeni kubwa kwa atakayepewa hiyo tiketi na chama chetu.
Kama kuna mjumbe anakutazama, anasubiri tu kuamua aidha wewe au mwingine, unaweza kumshawishi vipi kwa maneno machache kwamba akuchague wewe, walau sekunde 30?
Tena hii ni sekunde 30. Naam, ni unajua unaweza mkaja wengi, lakini mimi ndio lile chaguo ambalo linafaa kwa sababu ya maono, fikra, mtazamo, nguvu mpya, lakini ile dhati ya moyo kwamba huyu anataka kuwatumikia wakazi wa Kigoma Ujiji. Ndio mimi. Hii ni karata ya turufu. Unajua karata, kuna turufu inaitwa re. Sasa ile re ndio kamarada, kwa sababu vyovyote iwavyo kila mmoja ana njia zake, ana maono yake, lakini waongo ni wengi kwenye siasa, na siasa si uongo, ila wanadamu ndio wanakuwa waongo. Sasa mimi ni mwanasiasa ambaye unazungumza hii ni nyeupe ni nyeupe, kwamba nimesema mimi nitashirikisha wakazi wa jimbo la Kigoma mjini.
Sawa sawa. Baruan, nakushukuru. Kuna jambo ambalo sijakuuliza na ungependa kulisema?
Ni mengi, lakini sasa muda hautokutosha.
Kwa kifupi basi, walau dakika moja nikupe.
Nitaka kumjulisha mtazamaji wako na sana sana ni mkazi wa Kigoma Ujiji kwamba wakati huu wa kufanya uchaguzi wa kumteua mtu, chama kinataka kuona fikra zako. Haya ni maoni, uwape maoni viongozi wakuu wa chama. Nani unadhani anafaa kuwa mbunge wenu ili asaidie kuchapulisha, kuleta maendeleo? Sasa msikichezee chama na msiwacheze shere viongozi wetu wa kitaifa. Wanakaa watu na akili timamu, unapeleka tu mtu tu msobe msobe tu mtu tu. Ndugu yangu DC Magoti kule Kisarawe anasema peleka tu mbunge mpeche mpeche, haiwezekani. Tunataka mtu understandable, yani kichwa kimetulia na akili nzuri. Ukimshika mkono unampeleka mbele za watu, unasema masheha au maaskofu, jamani, nimekuja, huyu ndio kiongozi wetu, mbunge wetu, waseme yes, huyu ni kiongozi. Sio mpeleke mtu anasema huyu muongo sana huyu, au huyu mbona akili zenyewe hazijatulia huyu mtu, watu barabarani huko wanasema mbona hamna mtu humu na nini. Ni maneno tu ya kawaida, lakini tunataka mtu ambaye unajivunia kwamba huyu ni kiongozi wangu, ukisimama naye hivi, lakini anaweza kuwa na kauli thabiti kwamba anachosema anamaanisha, lakini anawapenda watu kweli, ana moyo wa kujitoa, ana moyo wa kufanya, sio tu moyo wa kusema nitafanya nitafanya. Umeshindwa kufanya basi hata kidogo kwa miaka yote. Wote sita tulioteuliwa kwetu ni Kigoma mjini na tumeishi hapo, lakini hebu tuangalie, kuna ambaye amewahi kufanya. Tuachane na watu wanasema nitafanya. Amewahi kufanya jambo ambalo wewe unaona lina maendeleo, lina maslahi kwa wakazi wetu wa Kigoma mjini? Hilo ndio swali la kujiuliza. Usichezee bahati ya kupiga kura za maoni. Hiyo sio fursa ya kupata pesa ya kula, ya kununua visate na visogoro na vitu vingine. Hapana, ni fursa ya kuwaonyesha viongozi wakuu wa chama kwamba sisi watu wa Kigoma mjini tuna akili timamu na tunawachagulia chaguo lililo bora, mpate kazi nyepesi ya kusema bana, tumewaletea mbunge tunamtaka sisi ni huyu. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana kwa hayo machache.
Asante sana Baruan. Shukran. Ni heshima kuketi na wewe leo, au vipi?
Mimi ni heshima kwa sababu mimi ni shabiki yako pia.
Mimi shabiki yako na ni mwalimu wangu, au vipi?
Nakushukuru sana.
Sawa, ni Baruan Abdallah Muhuza, mtiania jimbo la Kigoma Mjini, tukizungumza naye hapa kuhusiana na mchakato wa ndani ya Chama cha Mapinduzi kumtafuta mmoja ambaye atapeperusha bendera hiyo pale Kigoma Ujiji, lakini ni mchakato unaofanyika nchi nzima. Na upekee kuzungumza na Baruan ni kwa sababu ya yale aliyoyafanya kwenye tasnia ya habari, kwa sababu ana heshima kubwa. Kwa hiyo kama wanahabari pia tumezungumza na mdau mwenzetu, lakini pia nilisema huyu ni baharia msomi kabisa aliyesomea, na hapa ametueleza pia amefanya mengi Kigoma, ikiwemo kufungua chuo cha uandishi wa habari na anataraji kufungua tena chuo kikuu cha uandishi wa habari pale Kigoma, na mengine mengi aliyosema ni kuhakikisha nia yake ya dhati ni kuhakikisha Kigoma mjini inachangamka na ule ubishi wa kusimamia hoja, kuhoji wa wana Kigoma mjini ndio dhamira yake ya kutaka kuipeleka bungeni. Tukutane wakati mwingine. Mimi ni Stanislaus Lambert na asante sana kwa kututazama. Asante sana kwa Anton Joshua kwenye kamera pamoja na Isa Manauti.